Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady mwana, siku za hivi karibuni, ilikuwa ni tarehe ngapi ile?
Boss mwenyewe.
Ilikuwa ni tarehe, ilikuwa hii, ngoja hapa tuangalie hapa. Ilikuwa ni tarehe ilikuwa ni siku 5 zilizopita. Siku 5 zilizopita ilikuwa ni tarehe ngapi?
Kwa maanake leo tarehe 15.
Siku tarehe 15. Tulikuwa tarehe 15 au sio?
Yep.
Alionekana yupo nchini Kenya bwana.
Yep.
Unaona sasa watu wakawa wanajiuliza bwana kwamba Kenya Zari ameenda kufanya nini?
Kufanya nini?
Watu wakasema kwamba Kenya bwana Zari atakuwa ameenda kula bata na Dark Stallion wake.
Kwamba kidogo apumzike East Africa nyumbani.
Unajua hata kipindi kile ambapo yupo wanasema watu na King Bae aliendaga pia Kenya kwenda kula bata kule mara moja na nini pamoja na mpenzi wake.
Yeah. Okay.
Sasa baada ya kuwa tena ameingia katika mahusiano na Dark Stallion,
Tena akaonekana Kenya.
watu wakasema bwana huyu itakuwa ameenda pia Kenya kula bata na Dark Stallion. So inaonekana ukiachilia mbali labda wakasema kwamba ukiachilia mbali na Dubai, sehemu nyingine ambayo Zari aga anaona kuna upepo mwanana anaenda kula bata ni Kenya.
Okay. Kenya.
Unaona? Sasa kumbe bwana haikuwa hivyo. Zari bwana ameenda Kenya na kuna issue ambayo imempeleka kule ya kipesa zaidi.
Ya kikazi zaidi.
Unaona? Sasa kuna video hapa bwana ambayo tumeweza kuipata.
Okay.
Hii video bwana inaonyesha Zari yupo kama ana shoot hivi kitu, au sio?
Yeah.
Ya, Zari yupo ana shoot hivi, ndio maana unaona hapo Zari yuko kwenye hiyo bot, lakini vile vile naona pale hivi na nani ya ma videographer wako pale wanashoot.
Wale videographer.
Sasa jamani, hii ni show.
Okay.
Hii ni show ambayo inaitwa The Real Housewives of Johannesburg. The Real Housewives of Johannesburg.
Johannesburg.
So hii ni show ambayo itakuwa inaruka, alafu yenyewe wanasema kwamba inakuwa inajumuisha wanawake ambao kidogo wanafuatiliwa sana.
Mtandaoni.
Yaani wanawake ambao wana matashtiti, wana madrama mengi sana hapa na pale. So hii kuna show nyingi za hizi housewives, unakuta ya sehemu fulani, ya sehemu fulani, ya sehemu fulani. Labda kwa mfano hapa, labda ingekuwa hapa Bongo, si ndivyo?
Yeah.
Tungechukua zile miji.
Okay.
Kama kwa maana yake kungekuwa na show the Real Housewives labda Dar es Salaam, Real Wives Mwanza, Arusha, sijui Mbeya, au sio?
Okay. Mwanza, Arusha huko.
Na sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa sasa kuna hii ya Johannesburg ambayo wagi naruka, na Zari bwana amekuwa sasa ni mwanamke wa kwanza kutoka East Africa kwenda kushiriki kwenye hii show.
Yep. Hiyo show.
Unaona, kwenda kushiriki kwenye hii show.
Kwa zamani walikuwa wanachukuliwa wengine tu.
Walikuwa wanachukuliwa wengine wengine na inaruka South Africa kule.
Okay.
Na South Africa haipo tu peke yake, ipo zaidi ya nahisi 3 2. Unaona?
Okay.
Sasa Zari Boss Lady mwaka huu ameweza kushiriki kwenye hiyo show, na kama tunavyoona kwamba ameenda Kenya.
Yep.
Ni huko South Africa, lakini kwa nini ipo Kenya? Kwa sababu manake mwanamke ukipata bahati sasa ya kuingizwa mle kwenye show, unakuwa unachagua kwamba bwana mimi nataka kwenda sehemu fulani, kufanya kitu fulani, kufanya kitu fulani, au sio?
Yeah.
Kwa manake wanakupatia pale watu, mnaenda nao, mnaenda mna shoot.
Sawa sawa. Mnaenda nao.
Ndio kitu ambacho kimeweza pia kufanyika kwa Zari Boss Lady, kwamba ametoka South Africa amekuja Kenya kwa ajili ya kupiga hiyo kitu.
Sawa. Okay.
Akitoka hapo tena anaweza akaenda tena sehemu nyingine ambapo yeye anapenda na nini, wanaenda kushoot, wanamaliza, mission inakuwa imesha.
Sehemu nyingine
Kwa hiyo wanalipwa pesa ndefu sana
kwenye hiyo show.
kwenye hiyo show. Vigezo na masharti mpaka kuja kuwa mshiriki, ndio maana unakuta sasa ni wachache ambao wanaweza kuingia. Ndio maana hata Zari Boss Lady amekuwa mwanamke wa kwanza kutoka East Africa ambaye ameshiriki kwenye hii show ya Housewives of Johannesburg.
Kutoka East Africa kwenye hiyo show Johannesburg.
Na vigezo na masharti, kwanza uwe ni mwanamke ambaye una madrama mengi sana, kama Zari Boss Lady ambavyo tunaona hapo.
Mtandaoni. Hapoi. Akipoa leo kesho anaibuka na kitu kingine. Kumbe wakati mwingine ni faida.
Hey.
Kumbe ni mnaona Zari kwamba Zari anaongea sana, si Zari.
Sasa unaona haya madrama yake ndo aliyomfanya mpaka akapata ile show,
Ile tuzo ile.
ile sio tuzo. Kwanza alipata tuzo ya kutumia mitandao ya kijamii, lakini vile vile akapata tuzo ya kuwa co-host wa wapi kule hapa.
Ya mtumiaji mtandao. Ile zile tuzo Okay.
Ambayo hivi ilikuwa ni hapa ambayo alishinda Wema ile.
Ambao alishinda ambao alishinda Wema. Wema ya kitu kama hicho.
Sijui ni hapa ile. Kitu kama hicho eh?
Kitu kama hivi kama hizo nakumbuka kama kitu kama hicho yani.
Ilikuwa ni show ya hapa, ilikuwa ni tuzo za hapa, sijui tuzo za wapi. Lakini kuna tuzo ambayo alishinda Wema Sepetu kwenye series yake ile ya Karma. Kwa hiyo Zari the Boss Lady alikuwa kama co-host. Nadhani tuliwaletaga na Together siku za nyuma.
Yeah, sure.
Marekani kule ilikuwa inafanyikia. Kwa hiyo maana yake sasa madrama yake haya maana yake anampa michongo.
Anaonekana.
Anaonekana.
Unajua mtu kama ana followers wengi, wanasema ana kazi gani? Anafanya shughuli gani nyingine tofauti na ni msanii ni nini? Wanasema
Kwa namkuta kumbe anaishi kwa madrama.
kwa madrama tu hayo, madrama. Sasa kumbe ni mchongo.
Ni michongo hizo.
Ni mchongo kabisa.
Kwa maana yake kigezo cha kwanza ni kuwa na mwanamke ambaye una matashtiti mengi sana na watu wanayakubali yale matashtiti yako.
Matashtiti ya kutosha. Yaani watu wanakufuatilia kupitia yale mambo yako unayofanya.
Watu wanakufuatilia. Unaweza kuona matashtiti lakini watu hawakufuatilii.
Wakufuatilia matashtiti ya ovyo ovyo, maugomvi. Mtu akija kuingia kwa matashtiti yako, ukiingia live unatufokea, sasa huyu kuna matashtiti mengine mtu anasema da kweli hapa najifunza kupitia huyu hapa mtu huyo. Kwa hiyo ndo Zari ana mambo kama hayo.
Unaona? Ya, lakini kitu kingine kuingia hapo hivi mpaka uwe ni mwanamke fulani una maisha classic, una maisha ghali tunasema. Maisha ghali maana yake ni kwamba wewe unaishi vizuri, unaishi kwenye nyumba nzuri, maisha yako yako safi, alafu pili uwe na pesa. Yaani uwe kiweza kiuchumi unajiweza.
Kiuchumi.
Na kweli bwana uwezi ukaishi vizuri bila kuwa na pesa.
Sasa ndo maana. Ndo maana kumbe East Africa amekuwa wa kwanza kwa sababu wanawake wengi wapo ambao ni wazuri, ambao wana madrama, lakini sasa kuna vipengele wanakosa kwamba pesa, una pesa, una maisha mazuri ambao watu wanakufuatilia, unakula vizuri, unaishi pazuri, nyumba yako.
Wana madrama. Pesa.
Unajua kuna watu wengine, sisi wapangaji, kwa hiyo hatuna nyumba. Kwa hiyo mpangaji hadi wewe na kwako, au hata kama umepanga fresh, ila uko na maisha tu fresh, wewe na maisha fresh.
Ili mradi una maisha mazuri. So Diamond sasa ni mpangaji.
Lakini ana maisha full.
Fresh.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Ndio maana amekuwa wa kwanza, lakini kwa sababu
Harmonize pia sasa amesema sijui, wanasema sijui naye amepanga pia.
naye mbea naye hajajenga maisha fresh, okay.
Lakini tunamuona maisha safi. Wema Sepetu.
Kapanga.
Sasa sema wamepanga.
Lakini maisha burudani. Lakini
Wako karibu na Gigy Money anasemaje?
Timzali wanamkataa kwamba we maana hana kitu. Lakini ndio shangaa na siku moja East Africa tuna Kristo na tena mwingine tena anakuwa ndio Masepetu. Usimse ukashangaa kwa sababu matashtiti au Wema
Au hata anaweza asishiriki kwenye ya Johannesburg akishiriki nyingine.
nyingine tena ya show nyingine. Kwa maana yake ila Wema si Wema itakuwa matashtiti mtandaoni sio sana.
Wema.
Wema kapoa poa yani.
Ya Wema matashtiti hana.
Hana bang kwa Gigy Money hivi nini eh?
Unajua hapa anachoangalia ni kwamba mwanamke wewe, watu wengi wanatamani kukufuatilia. Yaani watu wengi wanatamani kukufuatilia kwamba leo Zari amekula nini?
Okay.
Leo Zari imekuwaje? Leo Zari tumeona yuko sehemu fulani ameenda kufanya nini?
Afanya nini?
Nini nini? Unajua zile. Yaani watu kila mmoja anatamani kukufuatilia.
Okay, yeah.
Ndio unakuwa na kigezo cha kuingia huko kwa sababu wewe kama wakimuingiza mtu ambaye hata hawamfuatilii, maana yake watakuwa kama vile wanapoteza muda wao.
Kwamba ajue cha kuweza kuingia huko. Ya kweli kabisa.
Sasa wataweka kitu ambacho mwisho wa siku anakuja kukirusha hakina mashabiki.
Kina mashabiki watu wasema sasa nini sasa hii?
Na Wema Sepetu mimi au sijui Zari the Boss Lady ndio, lakini wale watu yani ukimwona mpaka mtu ameingia humo, maana yake ni kwamba anafuatiliwa, anakubalika, anafanya nini, anafanya nini, au sio?
Sasa ndo nani? Okay, sawa sawa.
Hebu andika comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.